Huko Manungu mkoani Morogoro, Ruvu Shooting imeendeleza wimbi la ushindi baada ya kuwalaza mabao 2-1 wenyeji wao Mtibwa Sugar na kupanda mpaka nafasi ya saba ya msimamo wa VPL ikifikisha alama 23 nyuma ya wapinzani wao Mtibwa wenye alama 27 kwenye nafasi ya sita. Taarifa ya Robert Mayungu inasomwa na Baraka Mpenja.
Mpambano huo ulianza kwa kasi kwa timu zote mbili kushambuliana kwa zamu, ambapo wenyeji Mtibwa Sugar wana tamtam walikuwa wa kwanza kuzifumania nyavu za Ruvu Shooting dakika ya 40 ya mchezo kupitia kwa Ismail Muhesa Aidan, lakini dakika 5 kabla ya mapumziko Baraka Mtui alisawazishia Ruvu Shooting maafande hawa. Kipindi cha pili kilianza kwa nguvu kwa timu zote mbili, ambapo Isa Kanduru dakika ya 77 aliipachikia Ruvu Shooting bao la pili na la ushindi. Mara baada ya mtanange huo kumalizika, makocha na manahodha wa timu zote wametoa maoni yao.
Mechi ya ugeni draw shukuru. Kwa hivyo plus tena plus tumetanguliwa kufungwa. Kwa hiyo tumefungwa goli, tumejipanga, tumerejesha, tukapata goli la pili. Kwa hivyo hamna mapungufu.
Vijana wangu wamecheza vizuri, lakini bahati mbaya tu wameruhusu magoli yale mepesi tuseme. Kwa hiyo huwezi kulaumu mchezo wote, tumejitahidi kadri ya uwezo wetu, hatupata matokeo.
Dhidi ya Mtibwa leo ilikuwa ni gemu ngumu, gemu yenye mambo mengi ya kiufundi, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu tumepata pointi 3 ugenini, yatupa nguvu ya kwenda kucheza mechi nyingine dhidi ya Mji Njombe.
Mechi ilikuwa nzuri kwa sababu kila timu ilikuwa inataka kupata matokeo, lakini imekwenda mwisho wa siku wametufunga goli la pili, lakini nadhani kwamba line hakuwa sahihi.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.